Mtazamaji wa Msasa Online, leo tumepata wasaa wa kukutana na msanii kutoka Burundi ambaye anafanya vizuri kwenye game la Burundi, Buja Flavor. Anajulikana kama Sat B. Sat B, mambo vipi mwana?
Mambo poa mwanangu.
Fresh kabisa.
Fresh.
Karibu Tanzania.
Asanteni tena, nashukuru.
Okay. Unaonaje mapokezi ya muziki ambayo umeyapata kwenye tamasha hili la Afro East la K Harmonize?
Kwanza nianze nimshukuru Harmonize kanipokea vyema vizuri vizuri sana. Pili, Afro East ni Afro ni music ya kind of music ambao tunafaa kusapoti wana wa East Africa, na ndio maana nipo hapa.
Vizuri kabisa. Ilikuwaje ile impression yako, ilikuwaje kwa mara ya kwanza ambapo uongozi mzima Harmonize walivyoku approach uweze ku attend kwenye hii show ya Afro East?
Niliona kwamba ni tunda ya kazi ambazo nilizokuwa nikizifanya iwe mwaka jana, mwaka juzi, miaka 10 baadaye, na niliona kwamba kuna ushirikiano na upendo katika wasanii wa Burundi na Tanzania.
Tanzania vizuri. Pia nimeweza kuona baadhi ya wasanii wa Burundi wameweza kuonekana wakisogea vizuri na ile chemistry inazidi kuongezeka kwa Burundi lakini na Tanzania, lakini pia kwa nchi zote za Afrika Mashariki. Tutegemee kipi kwa Sat B sasa kwa wasanii wa Tanzania?
Mambo mazuri, collaboration kawaida. Dhumuni la Afro East ni kuconnect wasanii wa East Africa. Nadhani kwamba kupitia Afro East au zingine projects tutaweza kuconnect na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi na wasanii tofauti wa Tanzania.
Lakini pia ningependa kukujuza tu ya kwamba wimbo wako wewe na Meddy ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa Tanzania. Unaweza ukatupa experience kidogo ya jinsi ambavyo ule wimbo mlivyoufanya na approach yako pia na Meddy ilikuwa, maana tunafahamu kwamba Meddy ni wa Rwanda, si ndio?
Asante.
Yeah. Ilikuwaje connection na mpaka ile nyimbo ikafanyika na kila kitu?
Tuliongea na Meddy akatoka United States of America akaja Dar es Salaam, nami nikatoka Burundi nikaja Dar es Salaam. Tulipofika hapa Dar es Salaam tukakutana na Yogo tukafanya mziki.
Kafanya mziki na vizuri. Lakini pia experience ilikuwaje, kwa sababu watu wale walikuwa bado hawajajua kama wewe tayari ulikuwa na chemistry na baadhi ya watu kutoka Tanzania kama producer Yogo Beats.
Yeah.
Ilikuwaje connection mpaka mkaweza kufanya kazi ile?
Connection na Yogo Beats. Yogo Beats tumefanya na connection kupitia mmoja wapo ambaye anaitwa Wonder Boy, tulikuwa tumetumika naye before. Tuka connect baada ya kutoka na management ya Wonder Boy nikaendelea naye kutumika naye vizuri vyema.
Lakini pia tunafahamu ya kwamba wimbo huo huo uliweza kukupa fursa la nadhani kama sio kwenye Olympic kuna sehemu uliweza kuwa engaged ule wimbo. Ilikuwa ni issue gani ilikuwa ile?
Yeah. Niishi kwamba nyimbo yangu ilichaguliwa katika nyimbo ambazo zilichezwa Olympic Game ambayo ilikuwa Pekin mwaka jana.
Mwaka ule ulijisikiaje kupata wasaa ule, kwa sababu ni fursa chache sana wa Afrika kuweza kupata chance kama ile?
Fresh. Ni maendeleo, najisikia fresh.
Maendeleo. Ya, vizuri sana. Vizuri. Kwa hiyo tutegemee chochote kitu kutoka kwako na msanii yote wa Tanzania ikiwemo Harmonize mwenyewe ambaye pia amehusika vilivyo kuweza kukuvuta kwenye tamasha hili la Afro East.
Kitu kinakuja.
Ndio inakuja. Tusiongee maneno mengi sana.
Yeah.
Karibu sana Tanzania.
Asanteni pia.